Kuna kitu gani ambacho unaweza ukaniambia?
Yaani sasa hivi najisikia vizuri tofauti na ile mwanzo nilikuwa nakunywa dawa za hospitalini.
Unajisikia vizuri?
Najisikia vizuri sana, napumua, nimechangamka tofauti na mwanzo. Yaani najiona niko huru.
Umechangamka? Uko huru?
Maana kama nilikuwa kifukoni. Yaani mara ya kwanza nilipokuja tu nilipochukua dawa nikaona kabisa nimeshapona, nimeshachukua hizo dawa, yaani nimeshapona, nimeshakunywa nimepona. Nilikuwa nikiona kwenye mitandao naanza ngoja nitafute hela, nipate hata kama 300,000 hivi alafu ndo niende, maana siwezi kwenda mikono mitupu. Kila nikitafuta hela ananipiga chenga, kila nikitafuta hela. Nikapambana.
Mzee yeye vipi, anajua tatizo hili au? Mzee anajua tatizo hili au hayupo?
Hayupo.
Hayupo. Kwanza umetumia malimao matatu,
Ndio.
umetumia punje za kitunguu saumu 7,
7. Ndio.
karafuu kijiko kimoja, na nini tena, na mchaichai.
Kimoja. Na mchaichai.
Okay. Raundi ya pili umetumia
Nimetumia vitunguu saumu 14
kitunguu saumu 14,
na karafuu kijiko kimoja na malimao matatu na mchaichai.
malimao matatu na mchaichai. Sasa mimi nakupa miezi 3,
Ndio.
tumia dawa umalize, dozi hujamaliza,
Sijamaliza bado mpaka si mwezi na wiki 2 bado.
na wiki 2. Kwa hiyo umetumia dawa ya siku 11.
Siku 11 sasa.
Hata hivyo nimekusaidia tu, si maana ulitakiwa angalau umalize dozi.
Kweli umenisaidia.
Sitaki. Tumeingia kwenye programu ya kukatiza ugonjwa wakati hata dozi hujamaliza.
Umenisaidia tu, ila dozi lazima nimalize sasa.
Lakini sasa itumie mara mbili.
Ndio.
Itumie asubuhi na jioni.
Na jioni.
Tumia asubuhi na jioni, mchana ukimbizane kimbiza
Fadhali, maana mchana nikiwa kwenye biashara sasa na sinachemsha kwenye nani?
kwenye umeme.
Kwenye umeme, kasema wenzangu wakijua naona namaliza umeme. Maana nachemsha mchana, asubuhi nakunywa nyumbani, mchana saa 9 ile nachemsha. Saa ngapi ile saa 1 nachemsha, saa 2 nakunywa uji nakuwa nao. Saa 3
Haya, kipimo chako hicho.
Karibu. Karibu.